Unaujua umbea wewe? Unawajua umbea? By the way, niko na katibu ambaye anamiliki wajumbe wake, yani wale wajumbe wote wanamsikiliza yeye kwa sababu yeye ndo ambaye anawatuma kwenda kuchukua ule umbea, alafu mwisho siku kila kitu kinakuwa skopa. Niko na katibu wa wambea. Ni aje katibu?
Poa.
Kama kawa.
Shwari.
Yaani unajua muonekano wako mtu akikutazama yani anaweza asiamini kabisa huyu dada ni mbea. Unamwonea.
Mi sio mbea.
Mrembo hivi afu mtu mwambie huyu ni mbea, huyu ndo katibu, mtu aamini unajua.
Mi ndo katibu ila young millionaire ndo mimi.
Noma sana. By the way, katibu, sasa hivi umekuwa unapata umaarufu mkubwa sana kutokana na kazi yako hiyo ya uchambaji na vitu nyingine kama hizi hapo. So far unanufaika na nini mbali tuna hivyo vitu ambavyo unavifanya fanya?
Pesa.
Unanufaika na pesa?
Yeah.
Pesa tu.
Pesa. Yaani zinakuja kwa namna nyingi. Matangazo, ubalozi, umenielewa? Ni mbea wa kwanza kuwa balozi. Takujuza taratibu.
Okay, katibu, unanufaika na pesa na nini? Michongo gani mingine ambayo unanufaika mbali na hizo pesa? Umesema kwamba ubalozi na vitu vingine kama hivyo hapo, si ndio? Unamiliki nini?
Vya kupitia page ya Instagram wewe.
Hiyo hiyo ya Instagram.
Namiliki nyumba, magari. Yeah. Namiliki familia, lakini pia ndo mbea wa kwanza naishi kwenye hidden roof. Nyumba ya gharama. Sio ya milioni 50, naongelea nyumba ya gharama.
Sasa juzi si nikakutana na posti bana, Dr. Kumbuka alifanya interview moja huko. Kaongea sana, kabwata. Mimi ndo mchambaji wa kwanza ambaye namiliki nyumba kali, nyumba milioni 50 na vitu nyingine kama hizi hapo. Sasa katibu, unatuambia unamiliki nyumba ya gharama. Mtuweke sawa hii.
Unajua inategemeana na sehemu wanapoishi. Huwezi ukasifia nyumba ya milioni 50 afu nyumba yako iko maeneo fulani ambayo kuna vinyumba lokoloko nini. Hasa mimi naishi kule kwenyewe, nakula upepo wa bahari, afu naishi nyumba nzuri, umiliki wangu mwenyewe.
Acha.
Yani kama leta kadi ya hati ya nyumba inatoka na jina langu. Nikabadilisha jina kabisa, unani vizazi na vifo huko nijiite katibu. Katibu bini wa Mbeya.
Acha. Nyumba yake iko wapi?
Ipo kando ya bahari.
Wapi kando habari?
Tajiri mje usiku.
Noma, noma sana. Katibu bwana, najua una ubuyu mwingi sana. Tuna vingi sana natamani tuviongee, ila kwa uchache kuna vichache pia tutavizungumza kwa leo, ili ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV wanufaike na kile chenye unafanya. Ushansoma? Yes. Bana, ukizungumzia story kubwa kwa sasa hivi mtandaoni ni juu ya Wolper Stylish kupigwa chini. Umeona eh? Kupigwa chini na nani? Na Chidi, mbunifu wa mavazi. Kwanza kuna wengine wanahusisha kwamba ile ilikuwa ni kiki and stuffs. Wewe pia kupitia peji yako nimeona una post. Umeona eh? Unachamba na kudai kwamba ile ni kiki na Wolper amepewa milioni 2 kwa ajili ya ile kiki. Lina ukweli kiasi gani?
Kiki ya kijinga, yani ile kabla ya pete. Nilipigiwa simu asubuhi, watu wakanijuza juza kuna pete kuna nini. Lakini baada ya kupata kwa watu wawili watatu nikawauliza, hizi nyie mmezipata kwa nani? Kila mtu anakuambia nimepewa na fulani. Na mimi nikiangalia nimepewa na fulani. Lakini yule fulani ni ndugu wa fulani. Ngaona hii kiki. Na nikaujuza, nikamwambia hiyo kiki. Kaingia kwenye peji yangu pale. Wajumbe amlishi matango pori. Hiyo pete kiki. Wakanichamba wengine, wewe una roho mbaya kwa sababu hujaolewa wewe. Unamuonea wivu mwenzio, nikamwambia hiyo kiki. Kiko wapi? Uchumba hata siku 10 hazijaisha mwanangu.
Hatari. Kwanza ulijuaje kama Wolper amepewa shilingi milioni 2?
Mimi si ndo mbea. Mimi si ndo mwenye jiji. Jiji langu.
Acha.
Yaani nipo hadi kwenye wallet za waume zao. Tembea nao.
Noma. By the way, Nifty bana hapa ameninongoneza. Masponsor yako unafikiri walikuwa katika hali gani?
Hali ngumu, lakini pia kuna mmoja sasa. Sio sponsor. Huyo ni mlelewaji, la sitaki ujinga, sitaki kuona hii habari kabisa. Mambo ya kiki kiki, chagua kiki au mimi. Dada akachagua, mimi nikuchagua wewe. Picha deleted, deleted, deleted. Tauni hapa baba. Pesa tu, ila kwa mimi naona anajishusha tu. Yeah, kwa level zake sio za kutengeneza kiki za namna ile. Sasa unajifungia, pengine hata kwa mtu alitaka kuleta Pete ya uchumba huko alete mahari, kashaona mambo kama haya, anakuja tena ndugu yangu.
Yeah. Pengine inachangia pia kupunguza endorsement kwa mastaa wetu kutokana na hivi vitu vidogo vidogo, yani milioni 2 kweli anaenda kufanya vitu kama vile.
Sasa kesho mtu akitaka kumpa ubalozi si anampa milioni kabisa. Wakati Zari anatolewa South Africa anaingia hapa anakula deal la milioni 60, milioni 80. Wewe umekaa hapo hapo unaachwa. Unajiuliza mimi nimelogwa, kumbe umejiloga mwenyewe.
Umeakanyaga.
Mchawi mwenyewe. Dili tunapewa wambea.
Yeah. Lakini kabla ya Wolper kuvishwa pete na Chidi Designer na watu kuja kusanuka kwamba oya tumelishwa matango poli hapa, tumepigwa bao la uso hapa, umeona? Ilishawahi kutajwa kwamba Wolper anatoka kimapenzi na huyu ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye Singeli, nani? Meja Kunta. Lina ukweli pia?
Lina ukweli ndio. Hilo halina kificho. Kwani wewe uje lisemwalo lipo? Mimi nilisema baada ya kusema nilitukanwa. Hey, alinipa maneno Wolper. Kajiuliza huyu dada imekuwaje kapandwa na jini? Mbona mimi nimeweka kodi afu sijamtaja? Kuja DM nini mitusi nini kamlima block. Unaona wewe ananizoea komeo.
Zito.
Balaa. Yaani watu nikiwaambia mimi nimemlima komeo Wolper wanashangaa, naambia mimi ni star zaidi yake. Yeah.
Na hili yani baada ya kumlima komeo ilo komeo, yani umeshalitoa au bado?
Sijalitoa. Lipo mpaka leo kwa sababu naona bado anafanya vitu ambavyo haviendani naye. Yaani anafanya vitu vya kitoto afu mtu mzima. Sasa sioni hata haja ya kumfuatilia, nakifuatilia nini pale? Najifunza nini kama kioo cha jamii kwake? Sijifunzi kitu. Kwa acha tu akae kwenye komeo. Tawafuatilia wengine.
Wanadai kwamba Meja Kunta baada ya kuona ile mishe alimpiga biti zito sana Wolper.
Hataki ujinga. Hataki mambo ya kijinga jinga kabisa. Lakini dada pale anapenda pale.
Hivi tuongee sasa kimbea sasa katibu. Hivi unafikiri Wolper na Meja Kunta wako serious kweli? Wolper kampenda nini Meja? Yaani wewe kama wewe sasa.
Sasa hebu nikuulize, alimpendea nini huyo Chidi mpaka akatengeneza kiki? Mwanaume mashine mjini hapa we.
Acha.
Oh, pesa.
Acha. Lakini Wolper jua ana hela. By the way pia wanasema kwamba Wolper ndo ambaye anamlea Meja Kunta. Unafikiri kwamba Meja Kunta mwanaume mashine ndo vile kimazingira ndo kafanya fanya mazingira?
Mwanaume mashine tu lakini pesa hana yule. Kwa mziki gani?
Kaiti yule na mamu lakini.
Kahiti tu lakini hiyo mamu imehiti baada ya hii nini alomshirikisha Lavalava ndo mmeisikia. Tena bila wanga nyewe mlikuwa mnaijua mamu, tulikuwa tunajua sisi watu wa Uswazi tu ndo tulikuwa tunaijua mamu, ila pesa hana.
Wanga.
Mungu kamjalia tu labda uo fundi awe fundi, lakini mambo mengine hakuna.
Noma sana. Eh bana, tumeachana nao. Tunarudi sasa huku kwa wataalamu wa kiki mjini hapa. Tunazungumzia familia nzima WCB Wasafi. Maana ukizungumzia kiki hapo unawazungumzia wale washikaji. Ehe, walimu wakuu, umeona eh? Sasa Diamond bana tunaona alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Zari. By the way alibahatika kupata watoto wawili wa kiume na wa kike, Tifa pamoja na Nilan. Lakini pia alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Tanasha. Umeona miezi kadhaa iliyopita. Kila mtu kachukua 50 zake, jini mkata kamba kaingia, kila kitu kimeisha, umeona? Tanasha karudi kwao huko na mtoto wake Nasib. Umeona? Sasa tumeona juzi kati hapa Diamond alimposti Zari kupitia Instagram yake akicheza ngoma ya Karantini. Umeona ambayo amefanya na wasanii wake pale Wasafi. Tunaona kabisa Zari anaanza kusapoti kazi za Diamond, lakini pia kuna wengine wanahusisha kwamba mazingira hayo, wewe usipigwe kofi la jicho, mazingira hayo yanatengenezwa, huyu anataka kujirudisha pale. Lakini pia hapo hapo tukaona pia Tanasha amerekodi clip video kupitia Insta story yake ikimuonyesha mtoto anacheza juu ya meza, alafu huku nyuma ana hype na ile ngoma ya nini Karantini. Pia na yeye tunaona kama vile anatengeneza mazingira yanayo kujirudisha hapo. Unafikiri kitu gani hasa ambacho kinawatuma mpaka wanafanya hivi hawa?
Mapenzi.
Mapenzi. Wamemisi.
Oh, wamemisi. Wamemisi Madale, wamemisi Mbezi.
Acha. Hivi unafikiri kati ya Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady, sasa wewe kama katibu unapewa nafasi sasa, mchague mmoja hapa. Huyu ndo unahisi kwamba huyu
Zari, lakini wote hawarudi.
Wataishia kuwa mabebi mama. Kwani mbona hata Hamisa anachezaga clip anapostiwa, umenielewa? Zari nafasi ilikopo anaitafuta, umenichokonoa acha nikupe. Zari nafasi ya kucheza hizo nyimbo alikuwa anaitafuta sana. Sema ataipataje? Umeelewa? Akajikomentisha mara ajipostisha, unasaidia watu baki, watoto wako uwajali nini. Yaani kitendo cha Diamond kusema sorry ndo kosa. Sasa hivi hata wakiwa jikoni ni Nasibu anapigwa. Yaani ndo tabu. Zamani alikuwa acheza kwa cheza nyimbo za Ommy Dimpoz na Harmonize. Sasa hivi ni za baba tu ndani. Ila harudi kwa sababu tayari baba yuko kwenye mahusiano.